Kwa hii leo tumeona tayari mazingira ya uwanja unaonekana kuwa una maji kwa picha ambazo tunaona na maripota wetu namna ambavyo wamekuwa wakizipenyeza. Unaona ni uwanja ambao sio rafiki sana kwa sababu ya mvua ambayo imenyesha. Maana yake inawezekana leo wachezaji wakakosa nafasi ya kuonyesha ufundi wao. Kwa hiyo kwenye kubeba mbinu za mwalimu, si ndio, inaweza ikawa ni shida. Sasa mwalimu ata approach vipi hii game? Kwangu nikitazama, anaweza akaja na staili ambayo inafanana kidogo na namna ambavyo alicheza mechi iliyopita na Mbeya City, lakini isiwe more direct kama ambavyo alicheza kwenye mchezo uliopita, kwa sababu kwenye mechi dhidi ya Mbeya City ya Simba, eneo ambalo wao ni bora kwenye midfield, walilikimbia kabisa na ikawa ni mabeki au golikipa anapiga mipira moja kwa moja kwenda kwa Morrison au kwenda kwa Kibu Dennis, na eneo ambalo wao walikuwa ni bora ikawa tu ni kama wanafanya kazi ya kuwa wanawazuia Mbeya City wasipite kwenye lile eneo, lakini wao hawakulitumia sana.
Oh yeah.
Inawezekana hawakulitumia sana kwenye build up kwa sababu ya aina ya viungo ambao walikuwa nao, kwa sababu alikuwepo Mzamiru Yassin, alikuwepo Mkude, alikuwepo na
Oh yeah.
Kanouté.
Kanouté. Hawa wote tunajua ni stiff midfielders. Hawa wote ni wagumu, hawa wote ni wazuri zaidi kwenye kukaba, kwenye kuifanya timu icheze in terms of creativity, yani kuchukua mchezo na kumpa tabu mpinzani, kumfungia zipigwe pasi nyingi, timu create chances. Tunajua wale wote sio bora sana, hasa mtu ambaye alikuwa anacheza juu ya Mkude pamoja na Kanouté ambaye alikuwa ni Mzamiru, si ndio? Sio mzuri sana kwenye passing, anaweza kapiga, lakini nyingi sana zinakuwa sio sahihi.
Oh yeah.
Ile vision yake na ile technique ya kupiga pasi hana ubora huo. Leo engo ambayo tunaitazama, je, mwalimu anamkosa Larry Bwalya, anamkosa Kibu Dennis, anamkosa Mkude, si ndio? Na Tadeo majeraha ya muda mrefu, hao ni wachezaji wanne, si ndio? Unavyomkosa Larry Bwalya kwa viungo wakati, huyu ndiye ambaye ni mbunifu kwa wale wakati anakosekana. Lakini kuna inclusion ya Chama, si ndio?
Ehe. Mwenyewe huyu ambaye tumelia sana, sio Simba, Tanzania, amerudi mwenye mpira wake.
Chama Tanzania amerudi. Sasa
King of the best melody wanamuita wenyewe. Kama Mesut Ozil, the best melody.
King of the, yani ukiona mtazama Simba,
Ah, wewe. Yaani Mesut Ozil mzima yule ndio unamuona Chama.
Yani tempo ya timu leo itakuwa
Tuimbe kwa kupitia tuimbeje yani.
kama
Kuna siku niliona anafunga bao. Yule kwa sijui Mpenja yule. Akamwambia wewe Chama wewe. Unafunga goli unacheza Tanzania kwa nini wewe? Huu mpira wa wapi huu Chama?
Kwamba sio level ya hapa.
Alivyoondoka tumeweza kulia wote hapa.
Chama sio dunia hii.
Oh.
Sasa umeona hivyo vitu. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo leo hii
Sasa the king of the best melody anarudi leo kuanzia Mtibwa.
Naenda kulia niko kushoto.
Ah, wewe.
yupo kushoto. Sasa kitu ambacho kilimiss kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kwenye kiungo cha Simba ndio eneo ambalo tunaamini kwamba leo hii Chama anaweza akaingia, na kukosekana pia kwa Kibu Dennis, maana yake Sakho anaweza akaingia.
Na sasa maji sasa ndo uwanja. Akaingia. Okay.
Threat ambayo anayo Sakho, ubora wake binafsi, na Chama kama atacheza nyuma ya wale watu watatu wa pale juu, kwa maana kwamba kama mwalimu ataopti kwenda na Meddie Kagere au Chris Mugalu, au kama upande mmoja ataamua kwenda na Morrison na winga nyingine ataenda na Sakho, maana yake hapa nyuma kama anahitaji kudominate mchezo, si ndio? Wao in command muda mwingi na wasicheze tu ile direct football ya kupiga mipira mirefu pembeni, maana yake atahitaji mtu ambaye atakuwa anachukua mipira hapa chini kutoka kwa Kanouté, si ndio?
Oh yeah.
Au kutoka kwa Mzamiru ambaye sasa atakuwa na connect na kuamua Meddie Kagere au Chris Mugalu ukimbie kwenda wapi, nikupitishie mipira wapi, Sakho na Morrison mtadance vipi, kwa sababu hawa wote tunajua ni wachezaji ambao ni wabunifu na ni mabolkeria wazuri, kwa sababu Morrison ana uwezo wa kupiga chenga watu watatu mpaka wanne kutoka zoni moja kwenda zoni nyingine.
Yeah.
Ni kitu ambacho pia kwa upande wa Sakho amekionyesha, lakini watakuwa wanamhitaji mastermind, mtu ambaye atakuwa anawasetia ile tempa kwamba hapa juu tuna move vipi. Ndilo eneo ambao unaona kwamba Chama anaweza kaingia kwenye hii game na akabadilisha kila kitu.
Yeah. Nakwambia hivi Kasuga, si mnaita safu ya ushambuliaji ya Simba butu? Kuanzia leo anzeni kuangalia.
Kwa haya tunayozungumza ya Chama
Si watu Bocco 0, Mugalu 0, Kagere 4 zenyewe kajitafuta sana yani.
0 4
Mimi nakwambia kwa sababu msimu uliopita asilimia kubwa ya mabao ya Simba ilitengenezwa na Miquissone na Chama wakifunga na assist.
Na Chama. Chama alihusika kwenye bao 23.
Sasa hivi ukizungumza Simba, Kagere ambaye na yeye ana mechi zake, Kibu Dennis ambaye ndo bao 3 ndo wafungaji bora mpaka 3 kwa 4 kwa 3, sio? Huku kwenye assist tunaweza kutafuta
Kwenye assist, yes.
watu wa kutoa pasi za mabao kwa Simba sasa hivi utatafuta.
Mkude ana 2, Kibu Dennis ana 2.
Haya, ndo hawapo wote kwenye mechi leo.
Na angalia hao watu ambao wanaongoza kwa assist.
Tari ndio maana nasema kwamba inawezekana mabadiliko ya Simba kuanzia leo, kama sio uwanja jamani, Chama akiwepo kwenye mechi.
Kibu anatokea wide, Mkude chini kabisa. Na leo.